Nani angelijua ya kwamba katika familia ya Yese Daudi angekuwa mfalme? Ni nani angelijua? Mungu anapanga na mipango ya Mungu ni amina. Walimwona kuwa kijana mdogo, lakini kwa neema ya Mungu alikuwa mtu mkubwa. Alimwangusha Goliati na mwisho wa safari alimwagwa mafuta kichwani akamwagika. Walipita wazito, lakini wote hawakutoboa. Walipita waliokuwa na vyeo, lakini hawakupenya. Warefu hawakutoboa. Na anasema Mungu haangalii jinsi wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaangalia tu ndani ya maisha ya mtu, amesoma vipi, familia yao ipo vipi, anakula vipi. Ndivyo vitu wanadamu angalia kwa nje tu, lakini Baba alipenyeza akaangalia ndani ya moyo na moyo wake mtumishi wa Mungu Daudi, na akamfanya mtu mkubwa, mfalme katika taifa la Israeli. Hata nawe Bwana atakutenda makubwa. Usiwe na hofu, usiwe na shaka. Siku yako itakapofika vitu vitabadilika. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani, kipindi kizuri kabisa kinachokujia Jumatatu hadi Ijumaa, Kisima cha Matumaini. Nahodha wa kipindi hiki ni mimi hapa Mathew Ndeva. Asanteni sana kwa wale wanaotufuatilia katika mitandao yote ya kijamii. Tumetamba Radio Fortune Africa. Tunashukuru Mungu kwa neema hiyo na kibali hicho. Zaidi ya yote pia tunasema asante kwa wale ambao mnatumia wifi yenyu, bundle zenyu kwa kufuatilia vipindi vyetu. Mungu awalinde na watunze kabisa na apanue mipaka yenyu. Barikiweni popote mlipo, pokeeni nguvu za Mungu na wema wake Mungu kawaongoze. Tena zaidi ya yote tunasema asante, maana tunatamani kutamba na kufika FM na tunahitaji kuwa na mtambo wa nguvu na uito transmitter, na hata mbali na hayo kusalia hewani daima, maana pia unapotuona hivyo hewani tunahitaji fedha ili iwe rahisi nasi kusalia hewani daima. Tunashukuru kwa wale ambao wanatuma walichonacho kichache. Bwana walinde, msichoke kusimama na kituo hiki, na Mungu wa amani atawatunza na kuwabariki sana. Asanteni sana. Nasema Mungu wa amani awatunze na wabariki kabisa na watende makubwa. Basi ukiwa na kichache unazoweza tuma 1,000, 500, 2,000, 6,000 na hata pengine una partners, watu kadhaa ambao unaweza tuletea ili tupatane nao ili tufanye redio hii kupanuka kwa mipaka mikubwa kabisa. Pia unaweza fanya hivyo 07 68 00 17 40, 07 68 00 17 40 ndiyo nambari yetu. Ukitumia nambari hiyo inakuwa nyepesi kuwasiliana nasi na kuwafanya mambo yetu kuwa mepesi katika jina la Mungu wa zaidi. Asante sana. Zaidi ya yote pia kwa wale ambao mnahisi kusimama na kituo hiki kifedha, mnahisi kusimama na kituo hiki kwa mchango wenyu, nambari yetu ni 45 61 46 8, 45 61 46 8. Simama na kituo hiki na Baba anaishi milele awabariki na awatende yaliyo mema tena yaliyobarikiwa. Asanteni na karibu popote mlipo. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi: ndipo Samueli akatua lile jiwe akalisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jiwe lile Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Na hakika Mungu ametusaidia, hakika Mungu ametupigania. Walipopanga kutumaliza, Mungu alisimama nasi. Walipochimba mashimo tuingie ndani, Mungu aliyaziba yale mashimo. Walipowasha moto watu tutupe ndani tuungue, Bwana alitusaidia. Hata ndani ya moto alituma mtu wa nne. Ah, mambo makubwa kabisa. Hata ndani ya tundu la simba tuliona Mungu akisimama ndani na wanyama, wala hawakutudhuru, hawakutukula. Mvua iliponyesha, gharika ikaja, haikutusomba. Mungu alikuwa pamoja nasi. Mungu alitusaidia. Wakati njaa ilikuwa imewaka, Bwana alitulisha. Wakati tulikosa njia, aliweka njia mahali pasipokuwa na njia. Mungu alitusaidia. Basi Samueli anasema alipolichukua jiwe akalisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akasema hapa mahali Bwana ametusaidia. Mungu wetu ni mwaminifu tena mwenye nguvu, na ndiyo natangaza asubuhi njema kabisa. Bwana akutende jambo jipya, akuhifadhi, akupiganie na ndoa yako na watoto wako na kazi yako. Na hata kama wewe ni mgonjwa, akuponye, akuponye kwa jina la Yesu Kristo. Pona mahali ulipo, pokea kibali cha uponyaji katika jina la Bwana wa majeshi. Na lolote utakalolifanya leo lifanikiwe, na kazi ya mikono yako Bwana aitunze. Bwana ainue kazi ya mikono yako. Bwana akuhifadhi, Bwana akutende mema, Bwana akuinue katika jina la Mungu wa Israeli. Natangaza ni siku yako ya baraka, siku yako ya kuinuliwa, siku yako ya ushindi. Natangaza ni siku yako ya kibali, ya kwamba lolote utakalolifanya leo libarikiwe, liinuliwe, na Mungu akutende mema, akuzingire kabisa katika utukufu wa jina lake. Pokea kibali cha Mungu, pokea uwezo wa Mungu, na Na Bwana akutende mema. Asante. Tunaposema Bwana ametusaidia, tuna ushuhuda makubwa aliyotufanyia. Tunaposema Bwana alitusaidia, tunatangaza jinsi alituponya. Tunasema Bwana alitusaidia ni jinsi alivyotuokoa kwa mikono hatari ya wanyang'anyi, mikono hatari ya watu wasiotutakia lolote. Bwana alitusaidia, na kama Mungu huyu alivyotusaidia nasi tunatangaza pia naye asaidie maisha yako, asaidie ndoa yako, asaidie watoto wako, akuhifadhi, akuzingire, akutende mema kwa utukufu wa jina lake. Asante. Jina langu ni Mathew Ndeva. Nashukuru sana kwa umbali wa Mungu amenilete, na zaidi ya yote nashukuru kwa wema wake. Akulinde na akutunze. Popote ulipo, unaweza andika ujumbe mfupi kupitia Facebook yangu ama Radio Fortune Africa, Facebook yetu ama 0768001740 ili tuombe pamoja na wewe siku ya leo na Bwana atende makubwa. Tumia nambari hiyo kupiga moja kwa moja na utabarikiwa na Mungu. Zaidi ya yote, simama na kituo hiki ili tupate upenyezo wa kufika FM, kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM, na mbali nayo pia kupata kibali cha kusalia hewani daima. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo namba yetu ya till number. Bwana akubariki, akutende mema na uwe na siku iliyoinuliwa tena ya baraka sana. Asante na shalom.